Sio ya kwetu tu. Raha hii tusitembee nayo sisi tu. Akaamua kwamba ngoja Mungu wa baba zangu huyu mimi Lusia, ngoja nimlete nyumbani nilikozaliwa, ili watu wa Isaplano wapate kukombolewa kwenye mateso, kwenye shida, kwenye majanga walionayo. Na wengine wako huko wana shuhuda za Mungu wa Lusia, maana wapo waliotendewa. Huyo ndio Mungu wa baba zetu. Mungu wa baba zetu ametutokea ndani ya Lusia, anataka kuwatoa watu waliokuwa kwenye mateka na kuwaweka huru. Ndio Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia. Unayesema Mungu wa Danieli, unaimba na nyimbo, unamsifu na kumsifu, unasema Mungu wa Danieli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia. Huyu ndio Mungu aliyemtokea Lusia. Ndio Mungu anayetoa watu kwenye mateka. Naam, ameanza na Lusia yeye mwenyewe kumtoa kwenye mateka. Lusia alikuwa kwenye mateka. Lusia alikuwa kwenye majangwa. Lusia ndoa yake ilikuwa kwenye majangwa. Lusia hakueleweka hata na jamii inayomzunguka. Inayomzunguka haikumuelewa. Hata wanaisaplano huku hawakumuelewa. Wanasema Lusia ambaye alizaliwa hapa hapa, tulimtoa hata kamasi, tukamfuta hata uchafu. Lusia tulimuogesha. Lusia tumemlea, wengine tumesoma naye. Wengine wanasema tulimkanyaga Lusia, tulikuwa maksi za juu, alikuwa za chini, lakini nao baba yake aliyemtokea, Mungu wa baba zake aliyemtokea amemuinua Lusia kutoka chini, amempandisha juu. Lusia sio Lusia yule tena ambaye ulikuwa unamwona. Lusia huyu ni mwingine, amegeuzwa, ni Lusia wa kimbingu. Amegeuzwa. Mungu wa baba yake amemtoa kwenye mateka, amemtoa kwenye maisha yale uliokuwa unayaona, maisha ya kudharauliwa. Amemtoa kwenye maisha yale ambayo hayakueleweka, yale ambayo ulimdharau dharau, ulimwona ni mtu wa kawaida. Leo hii sio mtu wa kawaida. Nakwambia amezibeba mbingu zenyewe Lusia, amezibeba mbingu. Ndani yake kuna Mungu wa ajabu, Mungu wa baba zetu, Mungu wa kina Isaka, wa kina Yakobo. Amemtokea, anafanya maajabu, anatoa watu kwenye mateka, anatoa watu kwenye mateso. Naam, alivyomtoa Lusia nasi tukaona ishara, tukakimbilia tukasema Lusia amebadilika badilikaje huyu Lusia ambaye alikuwa haeleweki, lakini leo hii tunaona historia ya Lusia imebadilika, imekuwa kuwaje? Naam, tukaona ya kwamba kumbe ni Mungu aliyemtokea, Mungu wa baba zake yule aliyetenda maajabu kule kwa Musa kwa wana wa Israeli, jinsi aliyokuwa anaburuzwa na jeshi la Farao, ndo huyu amemtokea Lusia. Huyo Mungu ndo yuko kututoa kwenye mateka, nasi tumemwona, tumemkimbilia, wote hapa tumetolewa kwenye mateka. Mimi hapa ni mmoja wapo, mimi hapa mnayeniona ni mmoja wapo wa kutolewa kwenye mateka. Nilikuwa kwenye mateka ya kuteswa na nguvu za giza na nguvu za wachawi. Kama mnavyojua, wachawi sio mchezo. Wachawi wanatesa, wachawi wanaburuza, magonjwa yanatesa, maisha yanaburuza, maisha yakiwachoka yanaburuza. Lakini Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia ndiye amenitoa kwenye mateka haya, ndio mimi hapa mnayeniona. Baada ya kumwamini Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia, amenitoa kwenye hayo mateka, amenitoa kwenye hizo shida. Ni mimi hapa nimewekwa huru, niko huru kweli kweli ndani ya Mungu wa Lusia. Ni kwa sababu ya Mungu wa baba zetu ambaye amemtokea Lusia. Niko huru, siogopi kitu chochote kwa sababu ya Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia. Niko huru, nina amani tele. Niko huru, nina furaha tele. Hata wanitishie, niko huru. Niko huru kwa sababu ya Mungu wetu huyu anatuweka huru. Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Niko huru hapa nilipo wapendwa, siogopi cha kusema labda mume wangu atanifokea, labda ndugu zangu watanifokea au watanikalia kikao. Siogopi hata wanikalie kikao, kwa sababu yeye aliyemtokea mtumishi wa Mungu Lusia, ambaye ndio Mungu wa baba zetu, aliyewatokea zamani zile nyakati zile za Musa, alivyokaa ndani ya Musa, huyu Mungu akawatoa wana wa Israeli kule Misri baada ya kutumwa na Mungu, ndio huyo amemtokea Lusia. Ndio huyu aliyemtokea Lusia, si mwingine. Mungu ni mmoja wapendwa.
Mungu wa baba zetu. Baba zetu ni wengi sana waliotembea kwa imani. Wewe mwenyewe ni shahidi, umesoma Biblia. Umemsikia huko makanisani mwetu Mungu wa baba zetu ni nani? Mungu wa Yakobo, Mungu wa kina Elia, hata wakina Yeremia walikuwa na Mungu. Mwishowe nyakati hizi Mungu huyu akatoka akajifunua kwa jina la Yesu Kristo. Ndio huyu ametutokea ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia. Huyo ndio Mungu wa baba zetu. Nyakati zile alijificha kwa kina Musa, kwa kina Elia, kwa kina Yoshua, watumishi mbalimbali. Leo hii Mungu wa baba zetu huyo ni Yesu Kristo, naye ametutokea ndani ya Lusia. Haleluya! Atukuzwe Mungu wetu aliyetokea ndani ya Lusia. Mungu tunayemhubiri sio Mungu mgeni. Mungu tunayemhubiri ni yeye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki, yeye anaishi. Watumishi wanabadilika, lakini yeye ni yeye yule tangu zamani na hata milele. Naye muda huyu amemtokea mtumishi wa Mungu Lusia. Mungu ni mmoja tunayemwabudu. Atukuzwe Mungu wetu aliyetokea ndani ya Lusia. Naye ametuweka huru wana Elikimo. Wana Elikimo tumewekwa huru. Wana Elikimo tumebebewa mizigo. Wana Elikimo tumetuliwa mizigo. Tumewekwa huru. Huyu Mungu akiwa ndani ya askofu wa Mungu Lusia tumemleta huku Isaplano. Isaplano, ukiwa wewe umejawa na mizigo, ukiwa wewe umelemewa na mizigo, huyu Mungu wa baba zetu aliyemtokea Lusia anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Na Mungu wa baba zetu amekuja kuwatua mizigo na Isaplano, mizigo yote ile ambayo umezunguka umezunguka imeshindikana, umeenda hata huko Ikonda imeshindikana, umezunguka kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, umeenda huku na huku kupata msaada imeshindikana. Leo hii akiwa ametutokea ndani ya Lusia ni msaada kwetu. Tumemwona amekuwa ni msaada, tumeona msaada wake, tumetendewa, tumeziona ishara zake, tumeona maajabu. Hatuandiki mate, tunaandikia wino ya kwamba Mungu wa Lusia ndiye Mungu. Mungu wa Lusia ndiye muweza. Aliyetutokea ndani ya Lusia ndiye mshindi, ni muweza, ni mponyaji, anaweza. Baba yetu hashindwi na jambo lolote lile. Haleluya, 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 haleluya! Makutano. Atukuzwe Mungu wa baba zetu akiwa ndani ya Lusia. Haleluya! Naomba moja kwa moja tuingie kwenye maandiko, tufungue kitabu chetu, Biblia zetu, kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, tutaruka tutasoma mstari wa 16. Kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tutaruka tutasoma mstari wa 16. Naomba msomaji aliyeandaliwa aweze kunisomea popote alipo. Siwema aliandaliwa, sijui ameenda wapi.
Amina. Nasoma kupitia jina la Mungu wa Lusia. Kutoka sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 11. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanateseka. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani?
Mstari wa 10 basi utaruka tena utasoma 16.
Amina. Basi narudia kuanzia 9. Narudia. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanateseka. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Amen.
Amina.
Asante. Ni neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe hapa. Hapa ni Mungu aliwaona Waisraeli wana mateso. Ni kipindi kile cha nyakati za Musa. Asifiwe Mungu wetu aliyetokea ndani ya Lusia. Atukuzwe yeye aliyetokea ndani ya Lusia. Ni Mungu. Ni Mungu baada ya kukiona kilio cha watoto wake, baada ya kuyaona mateso.
Ya watoto wake. Baada ya kuona watoto wake wanalia, akayaona mateso yao, ndipo akaamua kumtafuta mtumishi. Maana Mungu na mtumishi wanafanya kazi. Mungu na mtumishi wake ni mapacha. Mungu ni roho, hawezi kukuokoa wewe akiwa hajauvaa mwili. Aliamua kuuvaa mwili wa Musa. Ndipo baada ya kuyaona mateso ya wana wake.